Ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye channel hii ama kujiandikisha. Lengo la kujiandikisha ni nini? Ni ili tunapotoa habari huwa wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kwa hivyo bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Habari zetu tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu. Kwa sasa tunakupeleka kwenye uwanja wa mapambano bila kuponda muda ama bila kuingia kwa habari zingine. Tunaingia kwenye shamba la mapambano tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo unaendelea kuripotiwa maeneo kadhaa. Kinachosababisha usalama mdogo huo ni vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho M23. Wanapigana na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo na jeshi la Burundi ambalo linaunga mkono nchi jirani ya Kongo ili waweze kusaidiana kupiga adui. Naam, habari zetu tutazianzia huku Sud Kivu katika tarafa la Fizi na Mwenga na Uvira ambapo usalama mdogo unaendelea kuripotiwa. Vita inaendelea kupamba moto zaidi kati ya jeshi la Twirwaneho ama kundi la Twirwaneho linalokabiliana vikali na kundi la Maimai Biloze Bishambuke inayoongozwa na General Ngoma Nzito na kundi la Maimai inayoongozwa na Amuri ya Kutumba. Hao wote kwa sasa wanaitwa Waza Waza. Pia wanaungwa mkono na jeshi la Burundi ambalo limekuja kuwasaidia ili waweze kupiga Twirwaneho kuko kwenye milima ya Haut Plateau ya Uvira, Fizi na Mwenga. Jeshi la taifa ikumbukwe pia halijabaki nyuma. Hao wote wamejihami vikali. Katika habari huwa tunaripoti kila siku zinaonyesha ya kwamba jeshi la Burundi limeamua na limeapa kulinda mipaka yake wakianzia vita hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Jeshi hili la Burundi limeweza kupeana msaada kwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo walianzia kupigana huko Nord Kivu. Kwa bahati mbaya wameweza kufukuzwa pamoja na jeshi la taifa hadi Bukavu. Bukavu wakafukuzwa hadi Uvira. Uvira kwa sasa hivi wamefunga ukuta mkubwa ambapo hii ni miezi 5 kundi la M23 bado baada ya kukamata mji wa Kamanyola na Bukavu, lakini wameshindwa kabisa kuingia Uvira kulingana na jeshi hili la Burundi na FARDC Wazalendo ambao wamefika Uvira wakamea mizizi, wakasema adui hatatutoa hapa hata kidogo. Na katika habari hizo zinasema kwamba jeshi la Burundi FARDC Wazalendo baada ya kufunga njia ya plane ambapo inaweza pea M23 njia ya kuingia Uvira, wamefunga pia Haut Plateau ambapo ni milima ya Mulenge, Minembwe, Mwenga, Fizi na Itombwe hata Uvira. Hiyo milima yote jeshi la Burundi ni kama limehamishwa kutoka Burundi na kuweka vikao vyao huko Mulenge, huko katika maeneo ya Minembwe, Fizi na Uvira katika milima hiyo. Lengo ni ili waweze kukabiliana na jeshi la Twirwaneho ambapo liko pamoja na M23. Wanafikiria kwamba pia wanaweza kutafutia njia hapo ya kuteremka na kuingia Uvira. Kwa hivyo jeshi la Burundi, FARDC, Wazalendo wamefunga njia ya juu Haut Plateau ili adui asiteremke, na wameweza kufunga njia ya plane ili adui asiingie. Kwa hivyo swali ni kwa upande wa FARDC, kwa upande wa M23 na kundi la Twirwaneho, je, wataweza kuingia Uvira kama vile walivyoingia Goma na Bukavu? Hayo yote ni kungojea tuone. Na ikumbukwe ya kwamba katika maeneo ya Walungu, Kalehe, Katana, huku Unyangezi, Bagira, jeshi la M23 liko chini ya moto wa wazalendo hapo katika maeneo hayo.
Kwa sasa leo Minembwe kumeweza kuripotiwa mapambano makali yanayosababishwa na jeshi la Burundi, Wazalendo, FARDC wanao malengo kama hayo tumetaja. Huku Minembwe, maeneo yanayojulikana kama Mkoko, Nyaruhinga, kumeweza kuripotiwa mapambano leo. Hadi sasa nikiripoti habari hizi, habari zinasema ya kwamba mapambano yanaendelea. Kwa hivyo kupata matokeo ya yaliyotoka katika mapambano hayo ni bado, lakini katika habari zetu zifuatazo tutaweza kujua mengi kuhusu shambulizi hili ambalo linaendelea. Jeshi la FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi ndio wanaendelesha mapigano haya ama kushambulia kundi la Twirwaneho linalopatikana huko maeneo ya Minembwe. Uvira kuna mkutano. Uvira kuna mkutano ambayo inayoendelea kati ya jeshi la Burundi pamoja na jeshi la FARDC Wazalendo. Katika mkutano huu kinacholengwa ama malengo na mipango ama yale ambayo yanayoongelelewa katika mkutano huu unaoendelea hapa mjini Uvira huku Sud Kivu, ambapo kwa sasa hata gavana wa Sud Kivu hupatikana Uvira. Kwa sasa tunaweza sema kwamba Uvira ndiyo imeweza kuwa mji mkuu wa province ya Sud Kivu. Mkutano unaoendelea ni mkutano kati ya jeshi la Warundi FARDC Wazalendo. Kile wanachokiiga ni kuona vile watakaza nguvu na kuweza kulinda usalama na kulinda usalama wa raia wanaopatikana Uvira na mali yao, na kulinda pia adui M23 Twirwaneho wasiweze kuingia mjini Uvira. Kabla niendelee na habari zetu nyingi tunazo kwa sasa, tukikuelekeza huku Nord Kivu, pia mapambano yanapamba moto. Kaziba Kamituga tunayo habari kutoka huko, lakini kabla tuendelee, hacha ni kuombe kama wewe ni mwenyeji ama ni mgeni lakini bado hujajiandikisha kwenye channel hii, hujabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni. Hii ndiyo nafasi yako, bonyeza. Haina malipo, haina gharama, ni bure tu. Unafinya hilo button lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ambalo limeandikwa alama la kengele, ili tunapotoa habari uweze kuzipata bila tatizo, kwa kuwa utakapata notification ya kukuambia kwamba kuna habari ambazo zimetolewa. Tuendelee na habari zetu ambazo tumekuandalia. Mutamba aliyekuwa waziri wa sheria baada yeye ya kujihudhuru kwenye kiti hicho, kwa sasa anafuatiliwa vikali na mahakama, ambapo inatarajiwa ya hapo Jumatatu ataweza kwenda kuitika mahakama kwenda kuripoti yale anayoyashtakiwa. Kaniro ni huko Nord Kivu ambapo pia kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya jeshi la FARDC Wazalendo, jeshi wanapigana vikali na jeshi la M23 linalopatikana maeneo hayo. Tukirudi huku Mwenga, maeneo yanayojulikana kama Kamituga, kunaendelea machafuko ama mzozo kati ya kabila la Warega pamoja na kabila la Washi. Mzozo huo ulianza hapo mbeleni ambapo Warega walipoua Washi watatu wakiwaua wakidai kwamba wao ni Wanyarwanda. Na kwa sasa mambo kama hayo yanaendelea huko Kamituga ambapo Warega wanaendelea kuwatesa Wamushi wakidai ya kwamba wao sio Wakongomani, ni Wanyarwanda na wana communication na Wanyarwanda. Sina la ziada hapa, ndipo nimetamatisha yale ambayo nimekuandalia. Kwa hivyo usiende mbali, sisi tuko hapa kwa ajili yako, asubuhi, saa 6 mchana na jioni. Lengo letu ni kukuletea yale yanayoendelea kuripotiwa hapa kwenye ardhi ya Kongo, na kutakia kila laheri kwa chochote unachokifanya mahali popote ulipo, na ninakutakia weekend njema iwe ya baraka na kumshukuru aliyetuumba Mungu wetu. Asante sana, kwa heri.
Kumekuwa na maandamano ya waandamanaji jijini Nairobi hii leo